يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. عباد الله، فإن ربكم عظيم ولا يقسم إلا بعظيم، فقال ربنا جل وعز: والفجر وليال عشر. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu na ni mkubwa, na haapi isipokuwa kwa kitu kitukufu na kikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyowapia nayo, faqala subhanahu: wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa wa layalin ashr, na apa kwa masiku 10. Qala Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghayru wahid min as-salaf al-ayyam al-ashr annaha ashru Dhul-Hijjah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameapia kwa masiku haya matakatifu, ayyam al-ashr, masiku 10 haya matakatifu, khairu ayami dunya, masiku bora katika dunia mzima. Hakuna masiku bora zaidi ya masiku haya tuliyoko ndani yake. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa siku hizi 10 kuonesha utukufu wa siku hizi na ubora wa siku hizi, kwa sababu hakuna siku ambazo zimekusanyika ibada zote ndani yake, na ni ubora kuzifanya ibada zile kama masiku haya 10 ya Dhul-Hijjah. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما العمل في أيام العشر أفضل منها في هذه؟ قالوا: ولا الجهاد؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. رواه الإمام البخاري. وفي لفظ أبي داود عن ابن عباس رضي الله عنه أنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح أحب فيها إلى الله من هذه الأيام.
يعني أيام العشر. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. عباد الله، حديثه عظيم يا ابن عباس رضي الله تعالى عنه apokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, hakuna amali takatifu, hakuna amali bora, hakuna amali yoyote njema ambayo itafanywa ikapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama amal kufanywa katika masiku 10 haya Dhulhijja. Ibadallah, naam, maulama wamekhtalifiana masiku haya 10 ya Dhulhijja ya mwanzo na masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani yapi bora? Wengine wakasema haya ni bora kuliko masiku yoyote hata ya mwisho ya Ramadhani. Ibadallah, lakini tafsil ni kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwamba masiku haya 10 ya Dhulhijja ni bora tukiangalia michana yake, na masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan ni bora tukiangalia usiku wake. Kwa hiyo michana ya siku 10 za Dhulhijja ni bora hata kuliko siku 10 za mwisho za Ramadhan. Ibadallah, mwenye kusoma Qur'an, mwenye kusali rakaa mbili katika mchana wa masiku 10 haya Dhulhijja, basi ni bora na amali yake yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hata yule aliyefanya ibada katika mwezi wa Ramadhan. Ibadallah, hili ni jambo maarufu kwa ahli ilm kwamba haya ni masiku bora zaidi, watu wafaa wakithirishe kufanya ibada, wamtii Allah subhanahu wa ta'ala na wafanye kila amal ambayo ni katika a'malu salihah. Katika amalu salihah ni kufunga. Mtu akiamua kufunga hizi siku 9 basi waweza kufunga kwa sababu yaingia katika umum ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Ibadallah, ama hadith ya Aisha radhiyallahu anha annaha qalat ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم في العشر قط. Sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga siku 10 hizi za Dhulhijja. Hii hadith Aisha radhiyallahu anha yuelezea alichokishuhudia, na haina maana kwa kuwa hakumuona yeye basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga. Bal akhraja Abu Daud fi sunanihi والحديث صححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى عن هنيدة بن خالد رضي الله عنه عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت صام النبي صلى الله عليه وسلم 9 أيام من ذي الحجة. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi hii yaonesha alifunga siku 10 za Dhulhijja. Kwa hiyo Aisha radhiyallahu anha kuelezea kwamba mtume hakufunga ni kwa sababu labda yeye hakumshuhudia ama siku aliyokuwa kwake mtume sallallahu alayhi wasallam hakufunga, lakini hadithi hii nyingine yaonesha kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga. Ibadallah, kwa hiyo kufunga hata tukadirie kwamba ingekuwa mtume sallallahu alayhi wasallam hakufunga basi ingebaki kwamba ni katika a'malu saliha mtu aweza kujikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na si kufunga peke yake, sio siku za kufunga peke yake, ni siku za ibada zote, kama ni kusoma Qur'an, kutoa sadaqa, kukithirisha salawatu nawafila na kufunga, zote hizi ni katika ibadat ambao Muislamu afaa akithirishe katika masiku haya 10 bora. Ibadallah, katika ibadat ambazo Muislamu afaa akithirishe katika masiku 10 haya ni kukithirisha kuleta takbir na tahlil na tahmid. عن ابن عمر رضي الله عنه قال، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أحب إلى الله ولا أفضل إلى الله من هذه الأيام العشر، ما من أيام أفضل عند الله ولا أحب عند الله العمل فيهن من هذه الأيام، Faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Rawahu al-Imam Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna masiku ambayo ni bora zaidi mbele ya Allah na yapendeza zaidi mbele ya Allah kama masiku haya 10. Basi kithirisheni kuleta takbir na tahlil na tahmid. Qulu Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Waume wafaa wainue sauti zao kwa kupiga takbirati hizi katika masiku 10 haya, popote walipo, kazini, nyumbani, wafaa wakithirishe kumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، tukiwa katika masiku 10 bora, masiku 10 bora ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tumsabbih na tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala subhanahu liyadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Liyadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat. Qala Ibn Abbas rahimahullah ta'ala, ayamun ma'lumat ay ayyamul ashr, ayaman ma'lumat zilizotajwa katika hii sura, yani siku 10 za Dhul-Hijjah, ili watu wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku 10 haya. Ibadallah, na kwa sababu katika masiku 10 haya kuna yaumun adhim, yaumu Arafah, yaumun adhim, yaumu Arafah. Ibadallah, utukufu wa siku hii ya Arafah ambayo haipatikani isipokuwa katika masiku 10 haya pekee. Mtu akiafikiwa kufika katika masiku 10 haya ni neema, afaa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna siku ya Arafah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia. Faqala subhanahu wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Wash-shaf'i wal watr, ash-shaf'i yani yawm an-nahr, wal watr yawm Arafah. Allah subhanahu wa ta'ala akapia na siku ya Arafah, wal watr akapia na siku ya Arafah. Waqala subhanahu was-samaa'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Was-samaa'i dhatil buruj, akaapa Allah subhanahu wa ta'ala na mbingu zilizo na buruj, yani viumbe wazuri. Waqila ni manazilu shamsi wal qamar. Was-samaa'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud ay yawm al-qiyamah, wa shahidin ay yawm al-jum'ah, wa shahidin ay yawm al-jum'ah, wa mashhud ay yawm Arafah. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kwa siku ya Ijumaa, wa shahidin. Ibadallah, na tukiwa katika siku ya Ijumaa, siku ambayo ni Ijumaa ya kipekee, Ijumaa bora iliyokusanyika katika masiku 10 bora, katika siku bora katika wiki, na siku ambayo ndani yake kuna jisala pekee ambayo lau mja atainua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yake itakubaliwa. Washahidin wa mashhud, Allah subhanahu wa ta'ala kaapa wa mashhud, na naapa na siku ya Arafa. Yaumu Arafa ni yaumun adhim, yaumun akhadha Allah fihi almithaqa ala bani Adam, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alichukua mithaq kwa wanadamu. Qala rabbuna jalla wa azz, وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. قال ابن عباس أخذ الله الميثاق من ظهر آدم بنعمان أي عرفة. عباد الله, aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala alichukua mithaq kwetu sote, akachukua ahadi, akatutoa kwenye mgongo wa Adam sote, akatuweka kwenye mikono yake, akatuuliza alastu bi rabbikum, sote tukasema bala shahidna, twashuhudia kwamba hakuna mola mlezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. An taqulu yawm alqiyamah inna kunna an hadha ghafilin, musije mkasema siku ya kiyama tulighafilika na ahadi hii, hatukuchukua ahadi. Tulichukua ahadi mbele ya Allah siku ya Arafa kwamba hatutamwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye ndiyo Mola mlezi peke yake. An taqulu yawm alqiyamah inna kunna an hadha ghafilin au taqulu inma ashraka abauna min qabl, musije mkasema kwamba baba zetu ndio walioshirikisha, waliofanya shirki kabla yetu. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuja baada yao. La, ahadi hii na mithaq Allah subhanahu wa ta'ala aliichukua kwetu sote, ili kesho mbele ya Allah tusije tukatoa udhur. Ahadi hii ibadallah ilichukuliwa katika siku ya Arafa. Ibadallah, yawmun adhim, yawmun yukaffiru Allahu fihi dhunub. Allah subhanahu wa ta'ala yusamehe madhambi, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi ya miaka miwili. Ibadallah, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Ibadallah, عن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والسنة القابلة. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu fi sahihi Muslim, alipoulizwa kuhusu kufunga siku ya Arafa akasema mwenye kufunga siku ya Arafa basi husamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Yani manake kama mathalan ni mwaka 2023 basi wasamehewa mwaka 2022 na mwaka 2024. Huu mwaka wa 2023 ikiwa utafikiwa kufunga mwaka 2024 basi utasamehewa mwaka 2023 na mwaka 2025. Yukaffiru sanata almadhiya wasanata alqabila. Kwa hiyo huu mwaka tulioko tumesamehewa mwaka uliopita. Yani mwaka jana kama ulifunga basi umesamehewa mwaka huu na mwaka wa nyuma yake. Wa hakadha Allah subhanahu wa ta'ala birahmatihi, Allah subhanahu wa ta'ala bifadlihi wa mannihi wa karamihi arada an yaghfira liibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kutusamehe kwa kujua wingi wa dhambi zetu, akatuwekea masiku kama haya ili mtu awe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa na udhur, atakuwa amefika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ametakasika na madhambi. Ibadallah, yaumun adhim, yaumu Arafa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuacha wingi huru na moto, wingi wa watu. Hakuna siku watu waachwa huru na moto kama siku ya Arafa, na siku ya Arafa iko katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijja. Ibadallah, عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو سبحانه، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة Ma arada haula, rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna siku ambayo Allah yuakithirisha kuacha watu huru na moto kama siku ya Arafa. Na ikifika siku ya Arafa Allah yukaribia mpaka kwenye uwingu wa dunia, thumma yubahi bihimul malaika, na kisha yajisifu na sisi, yajisifu na waja wake mbele ya malaika kuambia ma arada haula, wataka nini hawa? Yani wataka maghfira. Ma arada haula, walioko haj, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafikia kwenda haj, basi wakatadarra kwa dua kwenye siku kama ile. Na wale ambao hawakwenda haj, Allah subhanahu wa ta'ala akawashuruishia ibada ya funga, kwa sababu funga ni mashruu kwa wale ambao hawako haji, lakini walioko haji hawafungi. Siku ya Arafa ni Eid kwa yule aliyoko haji, lakini si Eid kwa yule ambaye hayuko haji. Ya ibadallah, yawmun adhim, yawm Arafa ni yawmun adhim, fa'azzimu hadha al-yawm بالتكبير والتهليل والتحميد. قولوا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله, watu wahimizane kwenye kufanya amal za khairi, kwenye kuhimizana na kushindana kwenye kufanya ibada za khairi. Watu washindane kusoma Qur'an, watu washindane kwenye kufanya kila aina za ibada za khairi, kwa sababu ni masiku bora, haujui kama yakiondoka utayadiriki tena. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وأذكركم بالصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.